Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is a person, kuna mtu anaitwa Kipchoge Keino, na hii ilikuwa mwaka wa 1968. 1968 ni miaka ngapi kutokea sasa? Utafanya hesabu uniambie ni miaka ngapi, wale ambao wanajua hesabu kushinda padri. 1968 mpaka sasa 2006 ni mwaka ngapi?
62.
58 years. Ilikuwa 1968. Huyu mkimbiaji ambaye alikuwa anajulikana alikutana na majitu. Kitu cha kwanza alipopanda gari, alikuwa anaenda kukimbia mbio inaitwa 1500 meters kwa Olympics Mexico. Alipopanda gari, kitu cha kwanza gari ikakwama kwa jam, inaitwa traffic jam, na kama angeendelea kukaa kwa jam angekimbia. Kwa hivyo ikambidi kushuka kwa jam na akakimbia mbio. Alipofika kwa stadium ilikuwa imebakia dakika 10 mbio ianze. Akafika anahema, wengine wameshaanza kuchoka. Na kulikuwa na mkimbiaji mmoja anaitwa Ryan. Ryan alikuwa mkimbiaji jitu, hakuwahi kushindwa, lakini yeye akasema mimi nitaangaliana ana kwa ana na jitu na nitakuwa mshindi. Yeye hakuvunjika moyo. Alikuwa na mkimbiaji mwingine ambaye anaitwa Ben Jipcho. Ben Jipcho anatoka huko kwetu. Huyu mkimbiaji ambaye anaitwa Kipchoge Keino wakasikilizana na Ben Jipcho, wakasema tutasaidiana kwa hii mbio, na tukisaidiana hata jitu tutaangamiza. Na nakuambia walipoanza mbio, huyu mwenye anaitwa Ben Jipcho akakimbia mbele sana. Raundi ya kwanza, raundi ya pili, alipoenda kumalizia, ule mwenye alikuwa anaitwa Jim Ryun alikuwa amechoka kufuata Ben Jipcho, lakini kumbe Kipchoge alikuwa na mbio. Kwa lap ya mwisho akachomoka kama swara, yaani akachomoka kama nini? Swara. Na akawa mbele kama mfuko wa shati, na akakimbia akawa mbele sana. Na alipokuwa mbele sana, Ryan alijaribu kumfuata, na kwa mara ya kwanza Kipchoge akashinda jitu. Kwa hii maisha hasa watahiniwa, ni lazima tutakutana na jitu. Majitu yako mengi, jitu zingine ni mtihani. Yaani mtihani inakuwa jitu. Jitu ya pili, wengine wanaona jitu ya pili ni kitu ambacho kinaitwa hesabu, mathematics. Wengine wanaona jitu ni kitu ambacho inaitwa social studies. Wengine wanaona ni kitu inaitwa integrated science. Na wengine wanaona iko ingine inaitwanga nini, technical, free technical. Wengine wanaona hiyo ni jitu. Leo tumesomewa hadithi ya mtu ambaye alipigana na jitu na akawa mshindi. Hata sisi wana Wiltam, sisi tutakutana na majitu, lakini hatutatoroka. Sisi ni washindi. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, sisi ni washindi. Sisi ni washindi. Mwambie tena kwa sauti, mwangalie kwa uso. Sema tena kama unaamini. Basi nataka tujifunze mambo machache kwa ajili ya washindi. Huyu Daudi alikuwa mtu mdogo kama mwanafunzi wa Wiltam Academy. Alikuwa kijana mdogo. Mandugu yake walipomuona wakamwambia, wewe hautaweza chochote, rudi nyumbani. Lakini yeye akasema, hata kama mimi ni mdogo, mimi ni mshindi. Leo nataka kuambia sura ya mshindi.
Inaanzaje? Kitu cha kwanza, inaanza na wito na ndoto. Inaanzanga na ndoto. Daudi alikuwa anachunga tu kondoo, hakuna mtu alimtambua, lakini ushindi wake ilianza na ndoto. Wakati alipokuwa akichunga kondoo, wakamuita wakamwambia, unaitwa na Samueli na hakuna mtu atakaa mpaka ufike. Na alipofika akamwagiwa mafuta, na alipomwagiwa mafuta, ingawa alikuwa ni kijana amesaulika, ingawa alikuwa ni kijana mdogo, alipomwagiwa mafuta, wito na ndoto yake ikaanza hapo, na Mungu akachochea mpaka siku moja akawa mfalme. Hapa kati yetu nataka niwaambie kuna ndoto mingi ya kuwa walimu, kuna wito ya kuwa daktari, kuna wito ya kuwa injinia, lakini inaanza kwa wito na ndoto. Hiyo makaratasi ambayo mumeandika, wangapi wako naye? Inua juu. Nilisema hakuna mtu ataona. Wale candidates, karatasi ambayo umeandika, hebu inua juu, inua juu, inua juu nione. Hebu simama naye karatasi yenye umeandika. Nataka niwaambie ushindi inaanza na hiyo ndoto na hiyo wito ambaye Mungu amekuambia. Hiyo ni compass na direction. Daudi ndoto yake ilikuwa kuwa mfalme. Alipomwagiwa mafuta akachochewa. Hata leo tumeombewa mpaka na patron. Tuketi chini. Tumeombewa na patron, tumeombewa na chair wa board, tumeombewa na walimu na hata na mchungaji. Naomba ndoto yetu ya ushindi ianze leo. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, inaanza kwa nidhamu na kujitolea. Huyu Daudi alikuwa na ushuhuda. Siku moja alikuwa akichunga kondoo wa baba yake. Simba akaja, Mungu akamsaidia akashinda. Dubu akaja akashinda. Nyinyi mumepita mtihani ya grade 1, mumepita mtihani ya grade 2, mulipita ya grade 3, si ndio? Na hata wengine walikuwa na EE kwa kila kitu, exceeding expectation 1. Kwa nini ushindwe ukifika grade 6? Mimi na imani wanafunzi wetu watano wenye wako grade 9, kila mtu ataenda C1 school.
Amen.
In fact, tuna imani ya kwamba hakuna mwenye atapata chini ya 65 points.
Amen.
Nyinyi mnaamini?
Yes.
Mnaamini candidates? Kila mtu tuna imani. Na walimu mnaamini?
Yes.
Walimu mnaamini?
Yes.
Haya, nauliza wana board, mnaamini? Na hata sisi kanisa tunaamini inawezekana.
Yes.
Wacha tuandike historia ya kwamba kila mwanafunzi atapata 65 na kwenda juu, na inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Tutachukua nafasi yetu. Hata mimi niko na sehemu yangu. Kama kuna kitu inakuwa ngumu, ambia mwalimu. Kama unahitaji maombi, tafuta mchungaji. Nashukuru wanafunzi kila wakati wananisalamia, mwambie niombee, hiyo ni kazi yangu. Na hata ukikutana niambie mchungaji niombee. Hii kazi hatutafaulu kama Kipchoge na yule mwenye alikuwa anaitwa Ben Jipcho walishirikiana na wote wawili wakawa washindi. Ben Jipcho alipofariki, Kipchoge alienda akasema, huyu nilifaulu kwa sababu ya Ben Jipcho. Hata wewe sema nilifaulu kwa sababu ya walimu na kwa sababu ya mwenzako. Nataka kusema kama unajua kitu ambia mwingine na Mungu atakusaidia ukumbuke. Tusaidiane sisi wote. Jambo la tatu, inaanza tukitumia chenye tuko nayo. Daudi alikuwa na jiwe. Kwanza usitumia wengine. Alipatiwa nguo ya Sauli ikakuwa kubwa ikamshinda. Kuna watu wanaendaga mtihani na makaratasi, haitakusaidia. Tumia chenye uko naye. Mungu amekupa uwezo, amekupa hekima, amekupa walimu ambao wanastahili kukufunza, wamehitimu. Tumia hawa na.
Na nina imani ya kwamba tutafanikiwa, na hata nina imani Mungu atatusaidia tutumie chenye tuko naye. Hata kwa sasa Mungu ametubariki, tutaenda kuombea shamba ametupa, tutatumia yenye tuko naye kuhakikisha kwamba nyinyi mnafanya vyema kushinda siku zingine. Jambo la mwisho nataka kumalizia, Daudi ingawa alikuwa na kombeo, lakini kufanikiwa ilianza kuchukua hatua. Akachukua hatua na akamsongea Goliathi, hakutoroka, na alipomsongea akatupa jiwe na Goliathi akaanguka akaangamia. Hata sisi tunachukua hatua. Nataka tuweke candidates mbele za Bwana. Nataka tuchukue hatua katika jina la Yesu Kristo. Na sasa tunataka kuchukua hatua. Candidates, karatasi ambayo umeandika, nataka uchukue hatua. Kuja mbele, tuweke mbele za Bwana, tuchukue hatua. Na Mungu wa amani awabariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.